Sawa. Naomba usijisikie vibaya. Maneno yangu yote hayo nayatoa kwa sababu ya ugumu wangu wa maisha. Na unatambua mimi kwa sasa kazi sina. Lakini hiyo mimba tusiitoe. Na kuomba usijisikie vibaya kwa maneno yangu ambayo nimeyazungumza. Sikuwa na nia mbaya. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakuahidi. Na mtoto wetu tutamlea katika mazingira yoyote.
Aliuliza, kaka, charger yako iko wapi? Nikajifanya busy kwa simu, lakini nafsi nanong'ona ndani, huyu ni marufuku, roho imezimika, mimba ya shemeji, ai, nikicheza na moto ndani
Vipi shemeji?
Kwa mambo.
Ah, safi. Kaka yupo ndani?
Kiukweli kaka yako hayupo na siku ya tatu leo. Nyumbani hajarudi.
Yasmini, mimi niongee mara ngapi ili uweze kunielewa juu ya huu ujauzito? Yasmini, usichokijua, kaka amenifuata na kuniomba ushauri juu ya ujauzito wako wewe. Sasa inavyoonyesha sasa, kaka si muda mrefu hili swala nalijua na kuomba, hebu utoe ujauzito.
Tango, ndio kilichokuleta hapa nyumbani au kuna kingine? Eh? Yaani kitu ambacho sikipendi na sitaki hata kukisikia kuhusu swala mimi kuniambia nitoe ujauzito. Kwanza unaanzaje Tango? Nishakwambia kutoa ujauzito haitowezekana. Yaani ni bora kakako ajue asijue, mimi kutoa ujauzito Tango haiwezekani. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Kama umechoka kuja hapa nyumbani, naomba usikanyage. Sawa eh? Ondoka huko huko.
Unazungumza nini we Jasmini? Hivi wewe ni mwanamke gani ambaye unashindwa kuelewa? Hivi kichwa chako kina nini? Akili yako inawaza nini? Kichwa chako kinafikiria nini kuhusu hili jambo? Mbona unashindwa kuwa mwelewa? Nishakwambia hiyo mimba itoe. Kama kaka bado hajatambua kama ujauzito si wa kwangu, nataka utoe kabla hajajua.
ya shemeji, ai, nikicheza na moto ndani
Yaani jamani. Yaani wewe jiongeleshe, ukimaliza mlango ule pale ondoka, sawa?
Wewe sio mwanamke. Wewe sio mwanamke wa kawaida ambaye unashindwa kufikiria. Sawa. Yote ni tamaa ya moyo ndio inayosababisha mpaka kutokea haya. Ila naamini kama kaka akajua kupitia wewe kumwambia, utanichukia katika maisha yako.
ya nyumba. Macho yangu yanamdanganya roho, najua ni dhambi, bado nasononeka. Mimba ya shemeji, ai, nipe nguvu nijikate tamaa.
Vipi?
Safi, niambie.
Salama.
Ah, niambie.
Kwema.
Umekuwa adimu kabisa, ni kama alivyokuwa Tango na hivyo hivyo.
Nipo bwana. Dadangu ajambo?
Yupo, niseme tu ajambo.
Ah, hamna shukuru.
Sawa. Mbona kama hauko sawa hivi?
Bwana Shem, mimi siko sawa kweli. Afadhali nilivyokuona.
Mhm.
Nadhani unajua uhusiano wetu mimi na mdogo wako ni wa muda mrefu sasa.
Sawa mdogo wangu.
Lakini kuna kitu nimwambia ndugu yako, sijategemea kama atanifanyia vile.
Haya, ni tatizo gani? Hebu niambie sasa shemeji yangu.
Shemeji, yaani mimi hapa nilipo ni mjamzito.
Na yeye anasemaje?
Yeye kitu alichoniambia, ananiambia kwamba mimba nikaitoe.
Sawa. Sawa.
Ila jambo kama hili ujue shemeji, ilibidi uje nyumbani tu ili unieleze vizuri nijue namna gani ya kufanya. Lakini pia sioni kama kuna tatizo kwa sababu tumeshazungumza na umeshanielekeza namna inavyotakiwa. Cha kufanya wewe kwanza nikutoe wasiwasi. Mimi nitakutana naye. Nitakutana naye, nitazungumza naye na kama itakuwa vipi nitawakutanisha pia na nyinyi wote. Ili tuweze kuona ili swala linakaa vipi. Tuweze kulijua likoje, undani wake na tunafanyaje. Wala usiwe na wasiwasi. Mimi najua mazingira yenu nyie. Sawa.
Sawa shemeji yangu, mimi nakutegemea wewe.
Hakuna tatizo. Mimi nitalifanyia kazi. Wewe niamini mimi. Acha na mimi nilifanyie kazi afu nitakupa matokeo.
Sawa shemeji yangu, nitashukuru sana.
Sawa, tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Usikonde.
Haya.
Kuwa na amani. Sawa shefu.
Haya.
Asije akabeba siri zangu, tumbo na lawama zikiniita usiku.
Rafiki yangu Karimu, nimekuita hapa lengo na mazumuni, kuna jambo linanichanganya sana kwenye kichwa changu.
Ndio.
Nimekaa, nimetafakari, nimewaza wewe ndio wa kunipa ushauri.
Labda kitu gani kinakusumbua?
Si unamjua shemeji yako Agata
Ndio, ya namfahamu vizuri.
ana mimba na ile mimba ni ya kwangu.
Hongera ndugu yangu. Yaani kwanza katika mambo ambayo ya kuweza kujivunia wewe na uvimbe kwamba wewe rijali, jambo la kwanza hilo. Yaani shemeji kuwa na mimba sasa si jambo zuri ndugu yangu. Sasa ndio uchanganyikiwe. Haujajipanga ndugu yangu.
Laiti kama ingekuwa swala ndo hilo tu, moyo wangu ungekuwa na furaha wakati wote, wala nisingewaza. Lakini kuna jambo lingine ambalo linanichanganya. Shemeji yangu, mke wa Brother Sono, si unamjua?
Ya namfahamu.
Ana ujauzito na ile mimba inasadikika ni ya kwangu.
Jioni tumebaki sebuleni, movie nacheza.
Unajua ndugu yangu, yaani kama kulizua yani. Ili umelizua kweli. Sasa ndugu yangu, Agata anakupenda. Alafu tena hapo hapo unashindwa kuwa na mapenzi ya dhati kwake na uaminifu, tayari unaingia katika mahusiano na ndugu yangu shemeji yako. Uone kwamba ni jambo la hatari hilo?
Ni tamaa ya moyo tu ndio imenisukuma, sio kitu kingine.
Yaani umechamba ndugu yangu. Yaani katika hili umechamba, umechamba, umechamba. Yaani ni umechamba. Shemeji unakuwa na mahusiano naye alafu unamtia na mimba kabisa. Ah, ndugu yangu umezidi bana.
Yaani sijakuita hapa ili uweze kunilaumu. Naona sasa unanilaumu, hunipi ushauri bali unanilaumu.
Sawa. Labda naweza nikushauri kuhusu Agata kuwa na mimba, hii sawa, hakuna shida, lakini kwa shemeji yako kumtia ujauzito, hapa kidogo ndo kumeenda wrong. Sasa mimi ninavyoona, unaonaje ukimshauri shemeji yako atoe mimba? Mwelekeze, kaa naye vizuri, mwambie shemeji, toa mimba. Kidogo naamini itakuwa ni salama upande wako.
Ni kweli unachokizungumza, lakini nimezungumza naye sana sana kuhusu hili swala ya yeye kutoa mimba, lakini amekataa kata kata.
Tatizo watoto wa kike, yani wanaendekeza tamaa zao, kwa sababu mtoto wa kike ana ile mihemko yake anataka iwe vile vile. Ukiona hapo mpaka anakuwa anakataa, ina maana huyo anajua kabisa kuwa na mimba yako wewe kukubebea, basi ndiyo maana halisi ya mapenzi aliyokuwa nayo kwako. Lakini kumbe hajui kwamba yeye sawa anakupenda na ndiyo maana hataki kutoa mimba yako, lakini akutia matatizoni. Wewe jaribu kaa naye, ongea naye, ongea naye kiume, na ikiwezekana mtishe kwamba unamkataa, kama vipi mnaachana, aitoe ile mimba. Wewe mwelekeze tu, kama unanipenda mimi na unahitaji kuwa na mimi, basi hii mimba toa.
Lakini kama unang'ang'ania kuwa nayo, ina maana tayari mimi na wewe basi. Mimi naondoka na usinitafute. Yaani ule wewe unamtisha, yule si mtoto wa kike tu unamuelekeza.
Karimu, wewe ni rafiki yangu, ila hilo swala ambalo unalizungumza nimemtisha sana, ila kanipa option mbili. Ya kwanza niweze kuihudumia mimba yake. Option ya pili, nikikataa atamwambia kaka yangu kila kitu.
Sema vipi? Labda kwa sababu wewe ni mwanaume na sisi wanaume ndio tunaweza kuwatawala watoto wa kike na kuwasimamia na kuwaamrisha na wakafata. Hebu jaribu kutumia wanaume wako, mwambie kwamba bwana, kama vipi mimi na wewe tunaachana, kama hutaki kutoa mimba. Kama unataka tuendelee mimi na wewe mahusiano, basi mimba toa. Ikiwezekana unamwambia hata kama wewe unataka kumwambia kaka, labda kwa sababu ili ubaki na mimba, mimi naondoka, kaka ataniona na wewe mwenyewe hautaniona. Yule anakupenda, hawezi kukubali wewe uondoke upotee. Lazima atakubali tu. Yaani pale anakutikisa.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa, lakini isitoshe kitu ambacho kinachonipa wasiwasi, inasadikika kaka yangu hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito.
Yaani kaka hana uwezo wa kutungisha mimba.
Ndio. Na tayari kashatambua kuwa mke wake ana mimba, ila bado hajajua kwamba ni ya nani.
Ila sawa, yote kwa yote, lakini
Akili ziko mbali, vidole vinagusa remote pamoja, kuna umeme naficha kwa kikohozi. Anasema.